Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu ni kuhakikisha kwamba unapata kila kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Na hapa bwana, tuko na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa. Leo bwana, nimeamua kupitapita huko kwake. Kiukweli kuna vitu vingi sana ambavyo nimetoka kukuletea. Sasa wadaku hapa wa mambo wameamua bwana kuposti hapa picha hii ambayo Zuchu bwana aliweza kuiposti kwenye Snapchat yake katika pozi fulani na nguo ambayo kiukweli watu wengi wameipenda. Nimeona Nandy ameipenda, Menali ameipenda, lakini pia watu wengine kadha wa kadha wamemwambia amependeza. Wazanzibari wakasema bwana Zanzibar, Zuchu akaamua kuvaa nguo ndefu kwa sababu angezomewa angevaa nguo fupi fupi, lakini ndio hivyo, nguo ndefu. Ila sasa ukiangalia hii nguo urefu wake huo, mipasuo ambayo ipo nao ni hatari kweli kweli. So unaweza kuona hata hapo kwamba ni nguo ndefu sawa, lakini alivyokaa hapo nguo imejiachia kweli kweli, manake kila kitu kipo wazi, ameficha zile sehemu nyeti ambazo yeye anazithamini na kuzipenda. Lakini mambo ya mapaja na nini ya mashabiki kule ni chuma hicho. Akaja akasema kwamba mpenzi wake na Diamond Platnumz wa sasa akiwa kwenye unatural wake, raha ya ngozi iwe inanyambuka kama hivyo. Kwamba bwana Zuchu ndo mwanamke wake na Diamond Platnumz wa sasa, lakini pia ni mtu ambaye anajikubali kweli kweli kwenye swala zima la unatural. So huyu hapa anasema kwamba akiwa kwenye unatural wake, raha ya ngozi, utamu wa ngozi, unono wa ngozi lazima inyambuke. Na Zuchu by the way ana ngozi nzuri, na mara nyingi aga analionyesha hilo kwamba bwana ngozi yake ni safi, ngozi yake ni makini. Na mara nyingi aga anaingiaga anaposti picha akiwa hana makeup, posti picha akiwa anaposti no, ni video akiwa hana makeup, lakini pia kuna picha zingine ambazo anakuaga anapiga bila makeup wala filter. Unaona bwana, kwa hiyo na anakuwa bado amependeza kweli kweli. Kwa hiyo ni wachache mastaa ni wachache ambao unakuta wana ngozi natural kama ambavyo Zuchu alionayo. Zuchu ana ngozi fulani hivi safi, ngozi fulani makini, ngozi fulani ya kwenda. Pia akaja akasema kwamba bora utumie filter shogango, maana sio kwa ukurutu ule. Aise. Huyu akaja akasema hata wewe ukitumia filter inatosha, roho mbaya tu na wivu na kusumbua kwa binti wa watu. Huyu akaja akasema roho kwamba roho mbaya, akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba sura yako imekomaa Utazania, akaandika matusi sana pale. Wewe akaja akasema hebu acha makasiriko wewe, mimi nimemwambia Zuchu, wewe na kuhusu nini? Mashabiki hawa wanabishana wenyewe. So ya hapa anasema bora Zuchu awe anatumia tu filter kwa sababu kwa ukurutu alionao hapaswi kutotumia filter. Yakaja akasema ngozi yake ya filter ama aje, kwamba ngozi ya filter ama aje. Yakaja akasema kwamba tumia macho yako ya kushoto, hiyo sio filter. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba alichobarikiwa ni kukaa utupu, yote kujiona msanii. Je, kaburini nako kuna msanii au kuna usanii? Jamani. Yakaja akasema wewe naye malaika, kukaa mitandaoni ni halali kabisa. Anasema kwamba sinafaa ukue unamwabudu Mwenyezi Mungu na kutubu dhambi zako huko kwenye sehemu za ibada. Yakaja akasema kwamba una akili sana, una akili ya kimaskini. Anasema kwamba ila iko siku utafahamu zaidi. Sasa hapa watu unaona wameanza kujibishana. So huyu hapa anasema Zuchu alichobarikiwa ni kukaa utupu. Vipi kuhusiana na kaburi? Kwenye kaburi huko kuna usanii pia. Huyu akaja akamwambia kwamba wewe pia uone kuwa kukaa mitandaoni ni dhambi. Sasa hivi huu muda ambao unatumia kuangalia mapaja ya Zuchu, si bora ungekuwa kwenye sehemu za ibada huko na abudu. Kwa sababu kwamba mbona kama hajanyoa kwapa, maana limekataa filter. Anasema mdomo koma mie. Jamani, eti hajanyoa kwapa maana limekataa filter. Haya, huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba tamu yake Simba ndo hii.
Yakaja akasema kwamba miwani mizuri kweli kweli ya Zuchu, kwa sababu kwamba huyu ndo mpenzi wake Diamond Platnumz, roho ya kwake Diamond Platnumz. Na unaweza ukashangaa kimatani matani tu, kimasiara masiara tu, Diamond Platnumz anavuta chuma hiki anakitia ndani. Kimasiara siara tu, Zuchu anabeba mimba anamzalia Diamond. Kimasiara siara tu wanatengeneza familia, wanaoana, mambo mengine yanaenda mbele. Unaweza ukashangaa hapo, kila kitu kinakuwa. Kwa hiyo maana yake jamani, wale ambao mnamuona kama Zuchu ni binti wa kawaida sana, ipo siku Diamond Platnumz atawashangaza na mtabaki mnajiuliza, he, vipi tena? Yakaja akasema bibi ya Diamond Platnumz. Yakaja akasema kwamba hello, mambo vipi? Yakaja akasema kwamba nice darling, kwa sababu kwamba so nice, nampenda kweli kweli Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba yuko natural Zuchu kama Zuchu. Yakaja akasema kwamba du, nampendaga kweli kweli huyu mtoto. Sijui Diamond Platnumz atamwacha lini mimi niingie kati. Nice, eh? Kumbe kuna watu ambao wanasubiri Simba na Masimba mwache mtoto wao wazame kati. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ngoma tamu kweli kweli Zuchu ambayo kaweza kuiachia sasa hivi shika. Okay, huyu akaja akasema kwamba Zuchu nguo hiyo ukivua tu, anasema nitaenda kuongeza size please. Kwamba Zuchu nguo ukivua tu nitaenda kuongeza size. Please, hebu naomba unipatie na mimi. Kwa sababu kwamba nani kaona hiyo nguo ya Zuchu ilivyo nzuri. Yakaja akasema jamani, Zuchu nguo yako tamu nzuri kweli kweli. Yakaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba namuona tamu ya Simba. Do,